Maziara matatu, tumekwenda Mabatini kwa maana mlango mmoja, tumekwenda Igogo, tumekwenda Mkuyuni, yote kuwazuru wale walioasisi jumuiya, lakini na Waislamu na mashehe. Jioni hii huwa ni ratiba ya kufanya dua maalum, kwanza kusoma Qur'ani, kuwapelekea zawadi mashehe zetu kwa kazi kubwa walioifanya ya kuendesha dini. Tuna wajibu wa kuwakumbuka, na hivi ndivyo alivyosema Mola, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ndivyo alivyotufundisha Mola. Wale wazee wetu, mashehe zetu wametutangulia, na sisi leo ni katika masiku ya kuwakumbuka. Kwa hiyo leo tutawakumbuka mashehe zetu na kuwaombea Mungu. Dua yetu ni pamoja na kuwaombea wale Waislamu waliotoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Kuna Waislamu wametoa majumba yao kuwa wakfu lillah, wametoa mashamba yao, walitoa miradi yao. Baadhi yao walikubali familia zao zisipate kitu kinachoitwa mirathi, wakasema nyumba yangu hii naitoa kwa ajili ya Allah. Wale moja kwa moja hupata thawabu, lakini na sisi kule kuwakumbuka ni kutambua kile walichokifanya. Kwa leo pia tutaombea marehemu wote waliotoa mali zao kwa ajili ya kutumikia Uislamu. Lakini dua yetu ya leo itakwenda pamoja na kuiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu adumishe amani yake, Mwenyezi Mungu adumishe utulivu wake. Na dua hii tutamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na amhifadhi na ampe umri mrefu wa taa na ampe afya njema yeye pamoja na familia yake pamoja na wasaidizi wake, akiwemo makamu wake wa rais Dr. Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini naibu waziri mkuu Doto Biteko. Na tutaviombea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutaliombea bunge na mahakama. Lakini dua yetu pia tutamwombea Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Pamoja na dua zote hizo tutajiombea wenyewe, kila aliyehudhuria kwa nia yake. Hapa ulipo kwa nia yako, umekuja na shida, mwambie Mola. Ukiondoka hapa Mungu akuondolee shida zako. Umekuja na haja, mwambie Mola. Ukiondoka hapa Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako. Lakini kama mjuavyo, tumo ndani ya mwaka ambao ndanimwe kuna jambo kubwa linaloitwa uchaguzi. Uchaguzi mkuu kwa mwaka huu. Kama nchi tuna wajibu na kama wananchi kuiombea nchi yetu ivuke kwenye heka heka za uchaguzi kwa salama na amani. Nyote ni mashahidi, nchi nyingi huparaganyika vipindi kama hivi vya chaguzi. Tumlilie Mola kwamba na mwaka huu 2025 pamoja na uchaguzi, lakini Mwenyezi Mungu aiache nchi yetu ikiwa salama, na wale wa Tanzania wapokee hatua za chaguzi kwa hatua zake zote kwa utulivu, kwa amani, na hatimaye atakayetangazwa ameshinda, basi Mungu ambarikie na ndio atakuwa huyo ndio Mwenyezi Mungu amjalia kupata, kwa sababu kulillahumma malikal mulk, Mungu ndio anayempa mtu mamlaka. Kwa tutaomba Mwenyezi Mungu katika dua zetu, Mwenyezi Mungu aidumishie nchi yetu amani na aidumishie nchi yetu utulivu, na chaguzi zijazo Mwenyezi Mungu azipitishe kwa salama na amani, na mengine mengi kila mtu alionayo ndani ya kifua chake. Kwa fursa hii ya dua, basi Mwenyezi Mungu atupe. Na kwa baraka ya dua kama hii, ndugu yetu mmoja katoa sadaka ya ngamia. Mara nyingi tunapofanya dua hutoa kafara, hutoa sadaka ya ng'ombe, tukachinja mbuzi. Na hili jambo la kuchinja hatukulianza sisi, ni jambo la kimungu hasa. Ukisoma na Qur'ani utaona Nabiullah Ismaili alipotaka kuchinjwa, Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukafidia kuliko kuchinjwa Ismaili. Mungu akaleta Kondoo kutoka peponi, dhibhin adhim. Sasa sisi yuko mtu katupa ngamia, na mimi anaweza kuwa hapo nje. Kwa nia zetu Mwenyezi Mungu, hiyo ni kafara yetu, sadaka imetolewa, lakini tumekubaliana tutafanya dua na atachinjwa yule ngamia, na baada ya kuchinjwa atengenezwe ili kesho kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yetu huwa ni kupiga mchele, basi ule mchele uwe mchele wa ngamia, semeni inshallah. Kwa hiyo haya ndio yaliyotukusanya, lakini pia tunaombea kheri ndugu zetu wa Raudha ambao wamekuwa miaka yote hutoa nafasi hapa pafanyike mambo haya. Tena ukiongea na Sheikh Hussein au Sheikh Kibonge anakuambia Sheikh, jambo lifanyike, jambo la kimungu, maana huu ni uongozi wa aina yake. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa hiyo pia niwajulishe tunao wageni mbalimbali waliokwisha hudhuria ni wengi. Tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Geita yupo hapa mbele, Sheikh Kardosh, lakini yupo Sheikh Bailusa bin Khamis kutoka Shinyanga, yeye kaja toka jana. Lakini tuna ndugu yetu kutoka Shinyanga nimemwona anaingia, Al-Ustadh, karibu sana, na wageni wengi, wengine wako njiani, Sheikh wa mkoa wa Geita, katibu, kadhi, katibu wa baraza la mashehe, wote wako njiani wanakuja. Na tumejulishwa Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Mlewa Shaaban, tutakuwa naye katika shughuli zote, minasaba yote kesho inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Kwa hiyo kwa ufupi dua yetu ni hiyo, na leo tutatabaruku katika dua zetu zitakazosomwa hapa. Liko jambo kubwa. Hichi kitabu mnachokiona ni kitabu cha mwenyewe Sheikh Amiri Maftaha akikitumia kusoma Wasilat Shafi. Hichi ndicho alichokuwa akikishika mwenyewe akikisoma. Leo tutatabaruku kwa kusoma kitabu hichi. Mwenyezi Mungu atupe baraka na nafahati na barakati kutoka kwenye mkono wake ambaye alikishika kitabu hichi akasoma. Kwa hiyo dua ya leo ni aina yake. Wewe kama utafanya maskhara usitie nia zako, basi ni wewe, lakini kwa hakika na tunaamini kwa uwezo wa Allah kila atakayenuia itakuwa kabuli kwa kile atakachokinuia. Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Hussein, tuendelee kuwa watulivu, na sasa tutatia fatha 4 kama kawaida, alafu tutasoma Qur'ani, na baada ya kisomo cha Qur'ani tutaingia kwenye adhiya na nia zetu, na hatimaye tutawasilisha na tutapata kilma mbili tatu, ili baada ya hapo pia yuko mja katika waja wa Mola amejitolea karamu ya chakula. Tumwambia bwana, itakuwa ni jioni la asiri, kwa nini tusiweke chai? Saa chakula tukikula mchana adhuhuri, saa hiyo hiyo jioni la asiri mimi natoa sadaka yangu ya chakula. Tukawa tusikatae, kwa ameandaa chakula mashallah. Tukimaliza kupata kilma zitakazotoka hapa, basi tusiondoke, kuna baraka ya chakula, na yeye anasema thawabu ziwaendee wale wote watakayekusudiwa hapa kuombewa, na sadaka ya chakula hicho thawabu ziwaendee hao. Haya ndiyo maelezo ya awali ya dua yetu, na tumeandika mashehe, na tutatoa fursa baada ya kuwataja watu tulioandika, tutatoa fursa ya dakika 1 mpaka 2. Kila mmoja kimya kimya atawataja mashehe zake, atawataja walimu zake, atawataja wazazi wake na vipenzi vyake waliotangulia mbele ya haki. Maana yake tutataja watu tulioandika sisi, lakini na wewe utapata fursa ya kuwataja mauti wako. Kwa hiyo sasa tupate wazee wanne watakaofanya fatha, na ili nimpe imamu ndio anaweza kuwajua wazee wa hapa wenyeji, watufanyie fatha tupate baraka zao, tusome suratul Fatiha zile 4, na baada ya hapo tutaanza kisomo cha Qur'ani. Tukimaliza tu tutaingia surati Yasin na visomo vingine. Sheikh Mzee Idi yuko pale nje, atuanzie fatha ya kwanza. Mpe mic.
La haula wala quwwata. Bismillah. Ya Rabbi ya Aziz ya Ghafur ya Rabbal Alamin, e Mola wetu, kwa rehema yako na kwa uwezo wako, Hiyo siku itakayofika wote na hao baba zetu, babu zetu, shangazi zetu waliotangulia mbele ya haki wote watatuhukumu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema yako na kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, tunakumbukana, tunajikumbusha hapa ili kuwatakia wale wenzetu wa hawa babu zetu waliotangulia na wengine wanaofuata, kwa rehema yako na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, tupokelee dua yetu ya Rabbal alamin, ila hadarat habibuna wa shafiuna maulana Nuru Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
سورة المصطفى. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
إلى حضرة شفيعنا ومولانا محمد نور المطلق. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
توفي بالمدينة المنورة أبوه وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر وآن للزمان أن ينجلي عنه الصدى. حضر أمه ليلة مولده آسية، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
Ya Nabi salam alayka, ya Rasuli salam.
Kitabu cha mwenyewe Sayyid Sheikh Amir Maftaha ambaye tumeona chenyewe tusome tabaruku naye, na ni kitabu alichokitumia mwenyewe katika uhai wake, na tutatabaruku kwa kumtaka mwanaye atufungulie na kila mmoja atie nia zake, na tutasoma kwa kuzunguka, tutabaruku sote, na yule mjukuu wake pia wa jina lake atabaruku. Hawa wawili tuwatangulize, kila mmoja kwa nia yake. Tukimaliza hii sasa, tutahitimisha kila kitu, na hapo tutapata kilima fupi sana na hatimaye tabaruku. Kwa hiyo Ustadhi Chanila, Katibu Twaha, mambo ndio yanakwenda, lakini msipakue kwa sababu sisi tukala chakula cha baridi. Kuna kama dakika 20 za kumalizia. Kwa hiyo tumuombe Sheikh Hussein atufungulie tupate baraka za bwana mkubwa, tupate baraka za bwana mkubwa, na sisi tumetabaruku naye.
اللهم إنك تعلم سريرتي وعلانيتي فاقبل معذرتي، وتعلم ما في نفسي وما عندي، فاغفر لي ذنوبي، وتعلم حاجتي فأعطني سؤالي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لم يصيبني إلا ما كتبت لي، وأرضى بما قضيت علي. اللهم صل على سيدنا محمد بلسان كل عارف بلا عدد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بلسان كل عارف بلا عدد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بلسان كل عارف بلا عدد، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Tieni nia, fursa kuipata ni kazi.
الله يا خالق يا قهار، الله يا رزاق يا تواب، الله يا رب يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، هون لنا الدنيا وقوي دينا، دعوناك فاستجب آمينا. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز الأعم، من دينه الحق هو الإسلام، أيدنا اللهم ناصرينا. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المسونا.
الله يا خلاق يا مليم، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك فاستجب آمين.
اللهم اغفر لنا ولعبدك المجرم يوسف بن إسماعيل وأدخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى رسلك هذه الفاتحة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد، اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد، اللهم سامح أمة سيدنا محمد، اللهم اصلح أمة سيدنا محمد، اللهم افتح لأمة سيدنا محمد، اللهم أعز أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم مكن لأمة سيدنا محمد، اللهم أيد أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم وافق أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم حرس أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد، اللهم وال من هو
Mbili hii kaswida ya mwanachuoni mkubwa ambaye kule Unguja kusoma Zanzibar, na ili Shekhe Mkona Momba alichukue hii kaswida, walihudhuria mashekhe wakubwa mpaka marehemu Mwalimu Seif akaja fariki hauli ya Bibi Ahmad Abubakar bin Sumaid amezikwa Malindi Unguja Zanzibar. Hii kaswida ilikuwa ni kama faradhi maini, na si pale tu, kila hitima yoyote Unguja lazima kaswida hii isomwe. Kwa nimuombe shekhe kitabu nacho, na Shekhe Sumai mkutana naye akachukua kopi, itolewe kopi. Kijana mmoja katika madrasa anakuwa anasoma kaswida hii, kuna wengine ambao wamehifadhi isomo hii na kaswida ya yeye mwenyewe Abubakar huyu Sumeti ametoka Malindi, ile na nyeuka la nane usiwaka lahana. Kila hadhara yote kubwa ya hitima kama hivi Unguja ilikuwa ikifanyika. Kwa inshallah kwa ridhaa yake shekhe atakayetolewe kopi, tunavyo vitabu tutavitoa, basi itakuwa ikifanyika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar. Sheikh Feruzi bin Karume. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Salum Hassan Fereji. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Muhammad Salum Bala. Allahumma salli thawaba ila Sharif Idris Umar Al-Ahdali. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Alfani Kiumbe. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Abdul Muhsin Kituba. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Hussein Kituba. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Ibrahim Kabeke. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Adam Amani. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Idi Hasan Kiburwa. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Salih bin Muhammad Nabahani. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Muhammad Ayubu. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Suleiman Mbwana. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Sha'ban bin Hariri. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili. Allahumma salli thawaba ila Sharif Abdul Qadir Junaidi. Allahumma salli thawaba ila Sharif Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidi. Allahumma salli thawaba ila Sharif Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidi. Allahumma salli thawaba ila Sharif Said al-Bidi. Allahumma salli thawaba ila Sharif Abdullah al-Bidi. Allahumma salli thawaba ila Sharif Hussein al-Bidi. Allahumma salli thawaba ila Habib Salih Jamal al-Layli. Allahumma salli thawaba ila Sayyid Habib Ali bin al-Badawi. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Suleiman al-Alawi. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Muhammad Idi Abu Idi. Allahumma salli thawaba ila Sheikh Muhammad Idi Abu Idi. Allahumma salli thawaba ila Mzee Simba, Sheikh Karume Juma, Sheikh Hamza Mlala, Sheikh Baraka bin Ibrahim, Sheikh Said bin Abdullah, Mzee Sheikh Mzee wa Mbegu, Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo, Sheikh Zakaria Ahmedi, Ustadhi Jumanne Apollo, Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, Sheikh Isa bin Shaban Simba, Sheikh Mzee Muhammad Ramadhani Mlekwa. Allahumma salli thawaba ila Mzee Abdallah Panya, wa Mzee Muhammad Abdallah Ngojoke, wa Mzee Saidi, wa Mzee Hussein wa Hussein Kaganja, wa Ustadhi Salimu, wa Bi Salma binti Saidi, wa Hajat Hafsa bin Jaathmani, wa Bi Salama Saliboko, wa Ashura binti Saidi, wa Sheikha binti Rashidi, wa Ustadhi Habibu Ramadhani Kiburuba, wa Mzee Ali Hasani Mwinyi, wa Bi Pili binti Suleimani, wa Mzee Mustafa, wa Sheikh Mustafa Khalid Siddiqi, wa Mzee Isa Surbe, wa Mzee Muhammad Khani, wa Mzee Khamisi Sukari Ataje mauti wake, mashehe zake, walimu zake, wazazi wake, ndugu zake, wapenzi wake. Kwa baraka ya dua hii na kisomo hichi tulichofanya hapa, wote tutakaowataja na wale tutakaowasahau majina yao, Mungu awarahamu. Lakini pia wale wote waliotoa mali zao wakfu katika mji wa Mwanza, katika mikoa ya kanda ya Ziwa, katika nchi ya Tanzania, wakatoa mali zao kwa ajili ya Allah na mpaka leo zinatumika kwa ajili ya Allah, huko waliko Mwenyezi Mungu awarahamu. Tukae kimya kuwataja hao, Mwenyezi Mungu awarahamu. Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma salli thawaba ilayhim, Allahumma ghfir lahum warhamhum waskinhum fil janna, Allahumma ghfir lahum warhamhum waskinhum fil janna, Allahumma ghfir lahum warhamhum waskinhum fil janna.
لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اصرف ثواب هذه القراءة تكون فداء لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اصرف ثواب هذه القراءة تكون فداء لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Dakika 4, dakika 2 kwa August, dakika 2.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu kanda ya Ziwa.